Katiba yetu imetuelekeza pamoja na katiba ya nchi kutii sheria za nchi. Kwa hiyo bodaboda lazima mtu utii sheria bila shuruti. Uvae helmeti, uwe na site mila, usajiliwe kwenye chama, uwe na fomu ya kutambuliwa na kituo chako. Tumefanya hivi kwa sababu gani? Tumefanya hivi kwa sababu kutokana na bodaboda wetu wa Tanga wameanza mchezo wa kutokusimama kwenye zebra, wameanza mchezo wa kutokuvaa helmeti, wameanza mchezo wa kutokutii sheria za barabarani. Na sisi kama chama kushirikiana na taasisi ya Amendi tunatoa elimu ya usalama barabarani. Lakini sasa bodaboda wengi hawataki kufuata hizo sheria. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana nao. Hizi pikipiki tumezikamata kwa makosa tofauti tofauti. Wengine hawana fomu ya wanachama. Fomu maana yake ni kutambulika kisheria. Kama vile NIDA, yani unapokaa, ulipozaliwa, unapoishi. Endapo utampakia abiria, kama litatokea tatizo ni rahisi kukutambua taarifa zako. Kosa jingine tumewakamatia hawa ni kutokufuata sheria za barabarani. Nadhani hayo itakuwa imejifahamisha, na pia kupitia vikao tunavyokaa na jeshi la polisi na serikali na wananchi ambao wanalalamika bodaboda kutokufuata sheria. Kwa hiyo chama kinakamata na kinasimamia, lakini pia tunashirikiana na jeshi la polisi. Hivi baada ya hapa watapata faini ambazo za chama, alafu then tutamishia mabawa kuna kufuata sheria za nchi za kutaratibu za usalama barabarani, kwa sababu makosa haya yapo, lazima zikapate faini za pale za kisheria. Na bodaboda wote wakitii sheria, Tanga yetu itakuwa salama.
Hizi pikipiki mnazoziona hapa ni pikipiki zilizokamatwa kwa makosa mbalimbali. Makosa ni mengi. Pikipiki ya mwanzo ni kuhusiana na side mirror. Bodaboda wanaotembea bila side mirror, tumeona kwamba hawa ndio wanaoweza kusababisha ajali, kwa sababu side mirror inawasaidia watu madereva wanapokuwa wanaendesha barabarani, chombo kinachokuja nyuma ukione, aidha chombo kinakuja na mwendo gani au jihami vipi. Sasa kwa sababu hizi pikipiki hazina side mirror, zinaweza zikasababisha ajali, na moja ya jukumu letu la kuhakikisha kukamata ni kwa ajili ya kupunguza hizi ajali zinazotokea hapa mjini.
Changamoto zipo tena kubwa sana kwa bodaboda, kwa sababu kama hivi unavyoona sasa hivi tumejaribu kwanza kuwapa elimu kabla ya kuwakamata ndani ya mwaka mzima, kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu tumejaribu kuwapa elimu, lakini bado vijana wanafika hatua ndio wanazidi kuongeza matukio, wanafungua namba, wengine wanatoa side mirror na wengine hata wanabadilisha mfumo wa vyombo vya moto jinsi walivyokuwa wamevinunua, wanaweka tofauti na wao wenyewe jinsi wanavyojua. Huo pia ni uvunjaji wa sheria. Naomba tu bodaboda wote watii sheria bila shuruti. Haina haja ya kukamatana kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine na ni ajira kama ajira nyingine. Kwa mfano kama mimi pia ni bodaboda pamoja kwamba ni kamanda, lakini mpaka sasa hivi nina wajukuu na walea na nimeshajenga kwa ajili ya kutumia kazi ya bodaboda. Kwa hiyo naomba mabodaboda wote waichukulie bodaboda kama kazi.
Nipo hapa kwenye kituo hiki cha ofisi, kwenye ofisi ya wilaya bodaboda ikiwa nina kosa la kuto usajili wa kituo, na pia natoa ushauri kwa bodaboda wenzangu ambao uko wananisikiliza kwamba ni vema na sahihi tukifata sheria na kanuni za kikundi ama za usalama barabarani. Makosa ambayo tunayafanya tunajitambua ili tusiendelee kufanya tena makosa, ni bora tujitambue na mapema.
Nimekamatwa kwa kosa langu kwa sababu sina leseni. Kwa hiyo nawasihi bodaboda wenzangu tuwe makini barabarani na pia tujitambue. Leseni ni muhimu sana kwa sisi madereva wa pikipiki, maana unaweza kupata matatizo barabarani, ile leseni ikakusaidia.
Wamiliki wahakikishe kwamba wanawapa watu ambao wana leseni. Usimpe mtu pikipiki ambaye hana leseni. Tukikukamata wewe ambaye umempa mtu chombo hana leseni, wewe pia tutakushughulikia, kwa sababu ndio chanzo cha ajali.
Leseni ni muhimu sana kwa bodaboda, na ni shauri kwa maana kila bodaboda anapoingia barabarani anatakiwa awe na leseni, kwa sababu itamsaidia endapo anaweza akipata ajali. Alafu pia huwezi kupata leseni bila kupata elimu ya usalama barabarani. Naamini kabisa mwenye leseni atafuata taratibu zote za uendeshaji Pikipiki kwa sababu tayari ana elimu ya kujiepusha na ajali. Kwa hiyo niwaombe wadau wa pikipiki au madereva wa pikipiki ambao hana leseni basi aje ofisini ili tumpe taratibu za kufuatilia ni leseni. Na niwaombe watu ambao matajiri ambao wanawapa bodaboda pikipiki. Pikipiki tajiri anampa bodaboda pikipiki lakini hamjui ana leseni au hana. Tumeanza kushughulikia